Well, ikiwa huku tunashuhudia bado tunavyozidi kunyooshwa ama mapicha picha mengi ya Nillan pamoja na Tiffah kupostiwa sana hadi sasa inakuwa kero kwenye peji za Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte. Yaani niseme tu kwenye familia ya mama yake ya I mean ya Diamond Platnumz, kwa sababu imekuwa sasa hivi kila kukicha kila mara Mama Dangote huyo kaposti huku, Uncle Shamte huyo kaposti huku, nani unaona kwa ni vitu ambavyo hata Zari naye tukamwona anaingilia kati, oh hebu sizidishe bana, tunaweza tukarogwa. Unaona hatujakaa sawa. Shabiki akananilia akamjia juu Uncle Shamte akamwambia kwamba oh, mbona unaposti hiyo, kwani mbona umposti yule mwingine, na maana sio damu yake ama ni vipi? Uncle Shamte akamwambia unataka kuzijua damu zake, unataka niseme hapa mzimie? Unajua, kwa mambo yanakuwa mengi sana ambayo yanatokea, na hayo yote ni kuhusiana na hizi picha ambazo zina trend. Well, sitaki kuzungumzia hayo, lakini kubwa zaidi ambalo nimekusogezea ni kuhusiana na Tanasha Donna. Yaani amewajibu hawa watu na kuambia kwamba nyinyi endeleeni kula good time na hawa watoto wenu ambao ni damu zenu halali, mnajinadi nazo. Sisi wengine huko ambao hatuna maana, na sisi tunaendelea, nami naendelea kula good time na mwanangu Makisi kama yote. Sasa ukitaka kujua Tanasha Donna ameyazungumza hayo kwa namna gani ama ni kitu gani ambacho kimesababisha mashabiki tuelewe hivyo kwamba iko kitu alichokifanya Tanasha huenda yani kuwaonyesha wale kule wa familia ya Diamond kwamba mimi I don't care, nyinyi endeleeni hivyo kucelebrate hao watoto zenu birthday zao, lakini mimi pia huku naendelea na mwanangu kama kawaida, tuna furaha zote na vitu vingine kama hivyo. Basi kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua imekuwaje na Tanasha Donna naye amefanya nini kupitia haya mambo yote ambayo yanaendelea kuhusiana na watoto hao wa Diamond Platnumz na hata Zari vile vile kuwa na maelewano mazuri na hii familia. Well, nitakujuza kila kitu. Right now nikukumbushe kama hujasubscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno subscribe, kwa mbele utakutana na alama ya kengele, pia utaibofya. Kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii, lakini pia endelea kuonyesha support yako kwa kulike na kushare pia. Of course kuna kitendo ambacho amekifanya Tanasha kupitia video clip ambazo ameziposti kwenye Instagram page ama Insta story ya akaunti ya Naseeb Junior. Kama unavyofahamu kwamba huyu mtoto naye ana akaunti yake ambaye anaimanage mama wa mtoto huyu Tanasha. Sasa jana kwenye Insta story aliposti picha, aliposti video clip akionyesha kama anacheza na mtoto wake alafu anamkiss mdomoni. Sasa watu wakawa wanajiuliza, ina maana Tanasha hapa amejibu kwamba amemjibu Zari au amejibu familia ya Diamond kwamba sisi na sisi huku tunaendelea fresh, unaona makisi kama yote na high five na vitu vingine kama hivyo. Au wengine pia wameshikwa na bumbuazi ile namna ambavyo Tanasha Donna anamzoesha huyu mtoto kumkiss akiwa bado mdogo. Hatukatai mtoto kukisiwa, lakini kuna zile sehemu ambazo ni unaweza ukamkiss, lakini kuna sehemu nyingine ni tata kabisa kumkisi hasa mtoto, alafu jinsi yenyewe hiyo ya kiume na vitu vingine kama hivyo. Sasa hii video ambavyo inaonekana ni huyu mama Tanasha Donna anamkisi mtoto wake kwenye lips ama kwenye mdomo. Na unaona kabisa maana ya haya mambo huwa yanafanyika na wale watu amazing, yani zile nini zile couples na vitu vingine kama hivyo, huwa ina maana yake ya kiromantiki kabisa. Sasa unapofanya hivyo kwa mtoto ama kwa ndugu yake ambao hamko hivyo romantic hivyo, afu mkafanya hivyo, lazima watu watatafsiri vingine. Lakini licha ya hivyo, afadhali mngefanyiana hivyo watu wazima kwa watu wazima, sio afanye hivi kwa mtoto. Wataalamu wa mambo wamesema kwamba kitendo hiki alichokifanya Tanasha si halali kabisa kufanyiwa mtoto kama huyu, kwa sababu anaitengeneza akili yake. Ina maana kadri mtoto anavyozidi kukua anaweza akazoea hiyo tabia, alafu ni sio tabia nzuri ya kuizoea kusema kweli. Huko mbeleni anaweza akapata shida. Yaani ukianzia miezi ikishafika kuanzia miaka 6 ndio mtoto haruhusiwi kabisa kukisiwa mdomoni. Sehemu ambazo mtoto wako unaweza ukashow love ukitaka kumkiss, basi unaweza ukamkiss shavuni, lakini pia unaweza ukamkiss kwenye paji la uso, lakini kama hakuna ulazima acha. Fanya vingine ambavyo unaweza ukaonyesha kwamba unacheza na mwanao au unafurahi na mwanao au unaonyesha show au unaonyesha upendo kwa mwanao. So lazima umkisi katika umri mdogo. Unajua hayo mambo kidogo Yanakuwa hayapendezi, yanamtengenezea mtoto huyo kuwa na tabia fulani hivi, ka mazoea fulani hivi, ukishamzoesha mtoto kumfanyia vitu kama hivyo. Sasa wengine wamesema ni sawa, tunafurahi kukuona Tanasha ume move on, au haujali haya maneno ambayo yanazungumzwa kuhusu wewe, au haujali chochote kinachoendelea kwa familia ya Diamond pamoja na watoto wake pamoja na Zari. Umetuonyesha kwamba wewe na uko na furaha na mtoto wako Nasib, lakini hiki kitendo ulichokifanya cha kumkisi huyu mtoto mdomoni sio sawa. Sisi ambao tayari tumeshatangulia kuzaa ama wataalamu wa mambo, ngoja tukujuze kwamba haya mambo si mazuri kuyafanya. Mtoto mkisi kwenye paji la uso, mtoto mkisi shavuni kama kuna ulazima wa kumkisi, lakini sehemu nyingine kusema kweli si sahihi. Sasa ndo hivyo bara, waje wamemshauri Tanasha kufanya kitu kama hiko, sijui yeye mwenyewe atalipokeaje, lakini hii ni kutoka kwa wataalamu ambao wanajua maana ya haya mambo, na kama unavyojua vitu vingi sana mtu unaweza ukatamani kuvifanya, lakini ndo hivyo, kuna sheria ambazo zinaweza zikakuzuia usifanye hiko kitu, kwa inaweza ikaleta matokeo mabaya ama ni vipi. Alafu isitoshe huyu mtoto ni mdogo, na ndio maana wengi sana wanafurahi sawa kumwona Tanasha anafanya hivyo, lakini kwa upande mwingine amemwambia Tanasha apunguze. Ameposti hivyo na kuandika caption inayosomeka, ngoja nikusomee hiyo caption ambayo inasomeka, inasema mommy is always forcing these kisses I don't want. Yani Tanasha Donna yani ni kama Nasib sasa anamwambia mama yake kwani kwamba mama huwa ananiforce kila mara hizi kisi ambazo mimi sizitaki. Yani na yeye kasema kabisa kwamba mtoto wake hazitaki. Sasa kama hazitaki, wewe kwa nini una force kufanya kitu kama hiko? Mimi nimependa hii video nyingine ambayo inaonyesha kama anamwambia ampe ganja hivi au ampe hala five. Hala five ni tano. Sasa ile ni ya kiganja, anamwambia gonga hivi afu Nasib na yeye mwenyewe anagonga. Kwa hiyo huenda kuna michezo ambayo wameizoea kuicheza wao wenyewe wakiwa pamoja, mtoto naye anakuwa ameizoea. Na kama hapo unavyomuona Tanasha anamwambia kiss me, unaona, na mtoto naye anamkiss kabisa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanavifanya mara kwa mara vilivyomjengea mtoto na yeye kuzoea. Ni hali ambayo kusema ukweli anatakiwa aipunguze, sababu kama mtoto ameshazoea hivyo baadaye inaweza ikasumbua. Bora hata hiyo ya kugonga kidogo ni afadhali, au ukachukua michezo mingine au ukamkiss sehemu nyingine, lakini sio sehemu kama hizo. Wataalamu wamemshauri hivyo Tanasha. Sijui kwako wewe una mtazamo gani au una kipi cha kuongezea hapa juu ya Tanasha kuonekana kwamba anamkisi mtoto wake mdomoni? Wataalamu wanasema romance kiss. Yes. Sasa sijajua yeye, najua ni mapenzi tu ya mama na mtoto ndio maana anafanya hivyo, lakini kwa kuwa yeye amepata mtoto tu juzi kati, huenda kuna mambo ambayo yafahamu, hivyo ni bora watu ambao wanafahamu wanakuwa wanamwambia kama hivyo, then anakuwa anaelewa na vitu vingine vinakuwa vinaendelea. Sema ndo hivyo, mtu unaweza ukaambiwa alafu ukapaniki, oh si mwanangu nini nini, unajua. Kwa hiyo iko hivyo. Sijui Tanasha atalipokeaje haya maneno ya watu kusema kwamba hivyo si sahihi, na sijui kwako wewe utamshauri vipi Tanasha. Nakupa uhuru wa kudrop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, basi nikutakia wakati mwema.
Touch of Star.